Wakati wa kukuonyesha nguvu zangu wewe mwanadada,
Ni sawa.
na sehemu uliyobaki nayo utamrudishia mwenyewe.
Nitamrudishia kwa njia gani na nimekuwa nikiitumia kwa njia zangu?
Mimi ndo najua venye nitarudisha,
Ni sawa. Ulisema ukimrudishia hiyo haitadhuru nguvu zangu?
haiwezi. Hiyo ilikuwa tu kuthibitisha kama ukweli unaweza kazi hii,
Ni sawa.
na ukweli unaweza, na nitamrudishia sasa hivi ndo uelewe nguvu zangu.
Ni sawa.
Cheka. Hiyo sehemu nisharudisha na nimerudishia mwenyewe.
Ni sawa.
Ama hauamini?
Ninaamini.
Una uhakika?
Ninaamini kwa sababu sihisi vile nilikuwa nahisi mwanzo.
Nina imani unaamini sasa nina nguvu tosha, au sio?
Ninaamini.
Bado naona hauna imani kwangu. Mimi nina nguvu na hata naweza kuchukua matiti zako nimwekee huyu. Najua unashangaa vipi
Sasa ukifanya hivyo mimi nitabaki aje?
utabaki hivi, lakini tutakurudishia. Nafanya hivi ili nikuonyeshe nguvu ninazo.
Ni sawa, mimi niko tayari.
Kaka,
Yes, master.
najua uko tayari,
Yes, master.
usiwe na hofu hata kidogo. Najua unaona kuwa na aibu, lakini hauwezi toka hapa nazo.
Sasa nakuuliza, ukimrejeshea hizo vitu vyote si atakaa kama mwanamke?
Ndiyo, hata sauti atabadilisha, atakuwa na tabia za mwanamke, lakini atatoka hapa kabla arudi jinsi anavyokuwa.
Ni sawa. Kwa nini sasa umeamua kuniacha bila matiti?
Hii ni kukuonyesha nguvu ninazo.
Hai,
Najua hata sauti ameyabadilisha.
Master, habari gani? Unaona umenibadilisha, nasikia vizuri.
Ndiyo, nasikia vizuri.
Nasikia hadi maji maji kwa mwili yangu, imagine.
Hayo majimaji natamani kujua maana yake.
Yes, master.
ni sehemu ya mwanamke.
Ndiyo, anayo.
Na sehemu ya mwanamke ana titi.
Ndiyo, anayo sehemu hiyo. Hii nimefanya ili uamini nina nguvu,
Ni ukweli unazo nguvu.
na hii nguvu utatumia katika kazi zote takupa.
Ni ukweli unazo nguvu. Kama unaweza nitoa hadi titi ukampa huyu, ni ukweli unazo nguvu.
Ndiyo, ninazo. Unaweza kuyagusa ujue ukweli.
Ni ukweli ni matiti. Nimeyaguza tayari.
Ndiyo, ni matiti, na mimi ndio naweza kuzirudisha, sababu chini anaye siri ya mwanaume, lakini juu ya mwanamke.
Na sasa wewe mwenyewe pia ulifaa ujiongelelee wakutole hizi titi. Naona kama umenyamaza ni kana kwamba uko sawa nazo.
Sasa hivi huyo ajielewi, ni mimi ndio nitamrudisha kuwe sawa.
Ni sawa.
Sasa hivi ndivyo ninazo nguvu. Nguvu zangu imewashinda wengi kuniangamiza. Hata kunao vinyangarika viwili Walikuja kule Malaba kuharibu kazi zangu, lakini wapi, hawakufaulu. Walikuwa wakijiuliza mimi ni nani, lakini hawawezi kujua mimi ni nani.
Ni sawa master.
Ninayo nguvu ya kubadilika, naweza badilika hata mwanamke. Mimi ndio natawala na nitazidi kutawala. Na wakati utakapoanza kazi ya kuenda hadi nchi za nje, the world will remain mine, itabaki kuwa yangu.
Ni sawa master. Mimi nayatii kwa yale yote ambayo nimeona juu yako ukiyafanya, ninayatii.
Ndiyo, na kila maumbile itakuwa yangu. Hata wale manyangarika wawili wanaojaribu kila juhudi kuniangamiza watakuwa wangu. Wanayo maji wanatumia kila mahali. Hiyo maji ndio imekuwa shida kwangu. Hiyo maji nayashughulikia,
Ni sawa master.
na wakati mwema ukifika, utayapata hayo maji. Baadaye tutaweza kufanya shughuli yetu bila mtu kuingilia.
Ni sawa master.
Hao vinyangarika wawili walichukua watoto wawili kutoka kwangu, na hao watoto naelewa mahali walipo.
Unajua hadi mahali walipo penye wamefichwa.
Ndiyo, najua mahali wamo, na kazi ya kwanza kwako utawaendea hao watoto,
Mimi ukinielekeza sina shida, nitawaendea.
kwa sababu hao watoto ndio nguvu zangu na nyinyi nyote, bali hao wanaume sehemu yao ya siri natumia katika njia mbalimbali.
Ni sawa.
Sasa hatuna muda, ila muda kurejeshea sehemu yako ya siri ili awache tabia za kina dada.
Ni sawa.
Sehemu yako unayo sasa,
Nimezipokea, nashukuru.
nawe umebakia kuwa mwanaume
Ndio boss.
jinsi unavyokuwa, na ni wakati wangu mimi kuondoka.
Umeona?
Nimemwona.
Nilikwambia utaona boss.
Kumbe anazo nguvu.
Yeah.
Mm.
Na hii ndio wakati ambayo sasa wewe utimize ahadi.
Ni sawa.
Na ahadi alivyokueleza wanawake, wanaume, yote inafaa utimize.
Na hizo nguvu zake kama anaweza nipatia mimi, naweza zitumia. Naweza hakikisha kuwa nimeleta watoto, nikatafuta wanaume pia nikawaleta mahali hapa.
Hiyo haina shida, bora tutimize ahadi.
Mm.
Na unapotimiza ahadi, utaona mafanikio katika maisha yako.
Mm.
Umeona saizi unaona mafanikio kidogo, baadaye utaona mafanikio zaidi.
Eh, amenielezea, amenishangaza kwa kunitoa titi, akakupa wewe, akakutoa sehemu ya siri, akakupa wewe. Kumbe ni mtu wa miujiza.
Hiyo ndio nguvu ambayo nimekuambia.
Nimemuona ana nguvu.
Ndipo nilikueleza umeshajua sasa makuu ya nguo nyekundu ni ipi.
Mm.
Hiyo ndiyo nguvu zetu katika mbuga ya nchi yetu, ndiyo tunatimiza sasa.
Nimeona, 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 nimeyaona.
Na naweza kueleza ulete wanawake wengi kama ule ambaye aliniuliza, ule ambaye mwanadada ambaye alisema pia anaweza fanya kazi, umlete.
Mm. Mm, yule alikubali.
Na amesema kesho.
Nitakuja na yeye.
Sasa kuja naye kesho tutimize ahadi ya nguvu zake.
Ni sawa, ni sawa.
Sawa?